Hamjambo mchana wa leo.
Jambo.
Ni furaha ingine tena kupata nafasi ya kuja kwa mafundisho ya neno la Mungu. Amen.
Amen.
Nasema amen.
Amen.
Tumekuwa na ile fundisho la Kiswahili ambao limepita katika studio hii kwa sababu ya watu wengi kuhitaji mafundisho hayo, na nikaonelea ni ya maana, na ninawakaribisha tena katika Melismos Studio hapa Victorious Community Church. Hii ujumbe unaenda kwa mtandao, kwa Facebook, YouTube, TikTok, etc. Na kwa hivyo nyote tunawakaribisha kuingia huko na kufuatilia mtandao huu wa mafundisho ya neno la Mungu. Jina langu ni Jackson Maina wa Mwangi. Nimekuwa ndani kwa muda wa miaka mingi nikihubiri neno hili. Nimekuwa nikihubiri kwa lugha ya Kiingereza sana, na hii ni matakwa ya watu ambao wanasema hatukusikia ni nini ulisema kwa Kiingereza. Fundisho letu liko kitabu cha Timotheo ile ambayo ni mlango wa pili, mstari wa 14, lakini sasa tutaangazia mstari wa 26 mpaka 25 na 26. Tukiwa tuko mahali pale, ninataka kuleta nuru ya kuwakumbusha. Tumeona Timotheo aliambiwa katika kile kipindi kilichokuwa cha kwanza ajifunze, atie bidii, aweze kudhibitika mbele ya Mungu ya kwamba yeye ni mtendakazi asiyeweza kuleta aibu. Na niliweza kueleza ya kwamba wakati wa Paulo kulikuwa na wahubiri wamejitokeza na walisababisha kuwe na aibu sana kwa neno la Mungu. Nyakati zetu kuna aibu tena imetokea nyingi sana, mpaka inafanya neno la Mungu litiliwe shaka. Kazi yangu hapa katika Melismos Studio kwa kichwa cha mafundisho yangu ambayo ni kufanana kwetu na Kristo katika kazi aliyoifanya na akaimaliza msalabani. Hiyo ndiyo kichwa na mafundisho yangu yote iko ndani ya hiyo. Nimekuwa nikifundisha na nitaendelea kufundisha kwa sababu ni lazima nihakikishe kwa msaada wa Mungu ninafanya vile Timotheo aliambiwa, kujionesha ya kwamba mimi ni mfanyakazi asiyetaka kuona aibu. Na hiyo ndio sababu tutakuwa kwa hii studio. Nilitangulia kusema nilipokuwa mchanga kwa kuhubiri, nilikuwa tu na mambo mengi mpaka vituko. Lakini nilipoendelea kusikia ni nini Paulo anasema kwa mafundisho, nilianza kubadilika na nikaendelea kukomaa na kukomaa na kukomaa mpaka miaka niliyo nayo sasa katika huduma hii ambayo nilisema sio miaka michache. Na ninakumbuka na najua unaendelea kusikiza fundisho lile na utaunganisha na hili. Kuna mambo ambayo Paulo alionya na akasema watu wakumbushwe. Wasiwe na mashindano ya maneno. Hiyo tunaiona wakati wetu. Watu wengi wamejitokeza na mashindano ya maneno ya kuhubiri mpaka watu hawaelewi ni nini. Na hiyo nitaieleza sana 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 tunapoendelea. Ile ingine baada ya kuambiwa jitahidi, tuliona ni maneno isiyo na faida. Timotheo aliambiwa akumbushe watu ili wawachane na maneno yasiyo na faida kwa wale ambao wanasikia. Then Paulo alimwambia Timotheo, sababu ya kukwambia hiyo ni kwa sababu hiyo maneno ya mashindano imefanya watu wengi wenye imani kutoka kwa imani yao. Walikuwa wanaenda vizuri na Bwana, walikuwa wanaendelea vizuri na neno, kwa makanisa au kwa kanisa zao, and all of a sudden vituko hii mingine imekuja kwa jina la Yesu na jina la Mungu, and watu wameona kama ni ya maana, wameanza kukibizana nayo, then inawaharibu. Hivyo ndivyo Biblia imesema, na kama Biblia imesema, hiyo ni ya kweli. Ninapoendelea na ujumbe huo, mstari wa 24 na 25 na 26, kuna mambo ya muhimu sana nitataka tusikie, na usije ukakosa kuelewa. Amen.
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 Tusije tukakosa kuelewa. Ninataka kwenda mpaka mstari wa 25 na 26. That's where I would like to go. 25, ya nimeipata. Akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. 26, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Vifungo hizo viwili unaweza fikiri ni kidogo sana, lakini yale maneno inazungumza ni ya maana sana. Mtu ambaye ni mhubiri akijifunza neno la Mungu atatoka kwa maneno ya mashindano, atatoka kwa maneno yasiyo na faida. Atakuwa amejua jinsi ya kuweka neno la Mungu mahali pake, hata tafsiri neno isivyotakikana. Atakuwa faida kwa Mungu na kwa wale wanamsikiza. Hiyo ndio mambo ilifanya Paulo amwambie Timotheo ajifunze neno la Mungu kwa bidii. Na neno la Mungu halisomwi kama gazeti. Amen.
Amen.
Neno la Mungu halisomwi kama gazeti. Na hauwezi kuelewa neno la Mungu na akili yako. Na tutaona tukiendelea kule mbele. Kuna watu wengi wanahubiri kutoka kwa akili zao. Naiita kwa lugha ya Kiingereza hand knowledge. Hata usome namna gani, you cannot understand the Bible kwa head knowledge, kwa ufahamu wa kichwani. Neno la Mungu linajulikana kwa ufahamu wa rohoni, kwa sababu Mungu ni roho na neno lake ni roho, na hiyo tutaiona tunapoendelea. Hapa tumeona mistari ambayo nilisema nitawasomea kuendelesha kipindi hiki, maana si vizuri kuwaacha hewani hamkujua kabisa ni nini nilikuwa nikisema. Paulo aliambiwa akiwaonya hawa watu, awakumbushe vile vile akiwaonya hawa watu. Wanaambiwa wawashe mashindano, wawache mambo yasiyo na faida. Na kina walikuwa nani? Ni wahubiri. Na ninataka kuungama na kusema hapa, sisi wahubiri tumefanya watu wengi sana kupotea, na ndio sababu ya kipindi hiki kurejesha hiyo njia ya watu kujua hawana haki ya kuashiria watu wawadanganye, na wakiwaashiria watadanganyika. Na ile kitu nuru nataka tena kuleta hapa ambao Paulo aliweza kufafanua ni kwamba mhubiri akifanya hiyo Paulo amesema ya kulisoma neno kwa bidii na kulielewa, ataweza kusaidia watu wale wanashindana na Injili, wanashindana na mafundisho ya kweli, wanaleta mambo mengi yasiyo na maana. Ataweza kuwasaidia ikiwezekana Mungu awafanye wabadili nia zao kutoka kwa njia hiyo isiyo na faida. Biblia imesema kutubu. Kutubu ni kubadilisha nia. Kutubu si kuokoka, ni kubadilisha nia, ili ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua ukweli. That means wametoka kwa kweli, lakini si wanahubiri, lakini
Kwa kweli.
wametoka kwa kweli. So huyu mhubiri mwingine ambaye anajifunza na anajitahidi, hapa tunaona anapata nafasi ya kufanya Mungu akilitumia neno la Mungu kwa halali, atasababisha Mungu ikiwezekana afanye hawa watu watubu, meaning wageuze hali yao, nia zao, warudi kwa kweli, waweze kuendelea na kurudi kwa kweli. Kurudi ni kusema ni watu walikuwa wanajua kweli.
Kweli.
Yeah. Kwa hivyo ni rahisi watu wanajua kweli, and all of a sudden ndio hawa wametoka kwa kweli, in the name ya kweli, kwa jina la ukweli unatoka kwa ukweli. So ile nuru tena Paulo ameleta hapa, amesema ya kwamba kitu ya muhimu sana, mstari wa 26, wapate tena fahamu. Umesikia ni kama watu wamepoteza nini?
Fahamu.
Is that not very, very interesting?
It is.
Yeah. Ni wahubiri lakini wametoka kwa kweli na wamepoteza fahamu.
Fahamu.
Saa ingine unauliza, nitajuaje hii? Naweza kujua mhubiri ni lini amepoteza fahamu? Jana niliangalia mkutano mkubwa umehudhuriwa na watu wanaojiita mashujaa mashujaa. And all of a sudden nikataka niuone. Yule alikuwa amealikwa kuongea is a young man. Aliongea, anakuja unasikia kama anaongea ukweli, unasikia amepotea, ameenda, hata sasa yeye mwenyewe hajui ako wapi. Sasa ni kurukaruka tu, anarukaruka kwa jukwaa, akienda pande hii, akitoka pande hii, amepotea kwa ile kweli. Unajua nini? Paka alisema wakati huu hatuna haja na New Testament or Old Testament. Unawezaje kusema hivyo? Wakati Yesu mwenyewe alikaa chini akachukua kikombe akasema, hii kikombe ni ya agano jipya katika damu yangu. Then you useme we don't need that, tunaenda beyond. By what? Utaenda beyond by what? Sasa huyu akiendelea, hebu angalia, ni kama mtu amekosa fahamu.
Fahamu.
Yani, anasema anything. Unajua ni nini? Ni ili ashangiliwe, anaongea powerful words. Hakuna powerful words. Ikiwa neno umelitoa mahali pake, automatically linakosa nguvu yake hapo hapo. Hiyo ingine itabaki ni msisimuko. So watu watabaki kwa msisimuko ambao hautendei roho za watu anything. Unaona? And then all of a sudden ako kwa Elijah na Jezebel na mfalme na nini, ako Mount Carmel na ako huko, ametoka Mount Carmel. Hakuna New Testament. Ninawaambia na ninasemanga kila mara katika mtandao kwa kipindi cha kufanana na Yesu, wahubiri wengi hawawezi hubiri New Testament, maana haina maneno ya kuwapa faida. Wanataka baada ya kuhubiri waambie watu, hiyo yote nimekuhubiria, ile kitu itaifanya iwe kamilifu kwako ni ukitoa sadaka ya pesa ya kuifanya ifunguliwe mlango. So anafanya bidii, lakini ni nini analenga? Finally, uko wa watu kwa njia isiyostahili. Yeah. That is not right. Watu wataweza hata kutoa pesa, wanaweza saidia wewe katika huduma yako, but tell them the truth.
Waambie ukweli, watu hawajakataa, lakini hapana danganya watu, but finally, because finally watajua. Then unaleta moto uliokuwa mlima ulikuwa na Elijah kati ya manabii wa uongo na manabii wa kweli. How does it relate with us today? Today hatuna haja na mambo mengi. Ningetaka kusema hivi, katika Agano Jipya ambalo lilianza baada ya Yesu kufufuka na kumaliza kazi yake, Mungu akaingia agano na ulimwengu tena, agano moja jipya. Waibrania 9 mstari wa 12 inatuongelesha vizuri sana. Nadhani tunaweza enda hapo, then tutarudi kuendelea na hiyo time ikituruhusu. Waibrania 9:12 inasema hivi, mtazamaji wangu, naamini hili neno litakusaidia. Watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali, kwa nini mimi steady kama watu wengine? Sikia sababu. Mimi naamini hili neno na kuambia, ukilijua liko na jawabu ya maisha yako, na jawabu ya maisha yako haiko mikononi ya mtu mwingine na haiko mbinguni. Mungu aliileta hapa kupitia neno la, na ndio sababu twatafuta kulijua hilo neno kwa ustandi, kwa ile njia iliyo sawa, maana ni ndani ya hiyo neno makusudi ya Mungu kwa kila mwanadamu iko. Njia ya mkato haitaweza kutusaidia. Tusikie maandiko haya Paulo akiongea. Nitaanza mstari wa 11 ili tuweze kuisikia. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyokumbwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Mstari wa 12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Yesu hakuhitaji ukombozi. Huo ukombozi alioupata ni kwa ajili yetu. Amen.
Amen.
Akisha upata by what he did, akisha upata kupitia ni nini alitenda, ukombozi wa milele, ukombozi wa
Wa milele.
meaning hakuna kazi ilibaki. Na hiyo ndio sababu ya we have to stand. Lazima tulisome neno la Mungu. Lazima tufanye nini? Tulisome neno la Mungu, kwa sababu tukitia bidii kulisoma litathibitisha kwetu na kwa watu wengine ya kwamba tumekubalika na Mungu. Amen. Hatutakuwa tumepoteza fahamu. Hatutakuwa wahubiri waliopoteza fahamu, walio na mashida, walio na maneno isiyo na faida.
Fahamu. Faida.
Katika barua hii ya Paulo kwa Timotheo chapter 2, hayo ndiyo maneno matatu very powerful. Watu wakumbushwe ili watoke kwa maneno ya mashindano. Hakuna injili 100, injili ni moja.
Ni moja.
Na tukisoma Biblia kwa njia ambayo Paulo aliyoisema, this is what happens. Hii ndio inatendeka. Tunaelewa ukweli. Na Yesu alisema tukielewa ukweli, ukweli unatuweka huru. Amen.
Amen.
Uhuru ni gani? Ni uhuru sasa wa kutoka kwa maneno yasiyo na faida, uhuru wa kutoka kwa mashindano ambayo haitakufaidisha na chochote, uhuru wa kuwa kama umepagawa. Because injili haiji kufanya watu wapagawe. Injili ni nguvu za Mungu, inaleta wokovu. Amen.
Amen.
Kwa yoyote aaminie, awe ni msomi, awe hajasoma, Awe ni tajiri, awe ni maskini, neno la habari njema ni nguvu za Mungu. Na hatutaweza kujua hiyo kwa njia ingine, ni kwa kulihubiri neno kwa njia iliyo sawa, sisi kama wahubiri, na rightly dividing, kuliweka kwa usawa. Usawa ni nini? Ni kufanya watu walielewe. Amen.
Amen.
Sababu ya fundisho hili katika kazi Yesu aliimaliza msalabani. Umesikia nimeongea Waibrania 9:12. Hiyo ndiyo sababu ya Mungu kumpenda ulimwengu. Kuupenda ulimwengu. And I want you to listen to this. Nataka msikize hizi wasikizaji wangu. Hii maneno ya kurukaruka na ya mashindano na kutaka kuwa na majina na vyeo na kutambuliwa and so more, ndio hii. Na Paulo alisema hapa inakulanga watu kama donda ndugu. Meaning ni kidonda haiponyeki, haiponeki. Yeah, hakuna kitu ya kuiponya. So kuna possibility wakae nayo. Na kuna maandiko hapa tumesoma imemaliza, Kiswahili haikufanya tuelewe kabisa. Mstari huo unasema katika hiyo chapter 2, katika chapter 2, I'm sorry, hiyo wa mwisho 26 imesema wapate tena fahamu zao. Si mnakumbuka hivyo?
Yes.
Na saa ingine wahubiri wanastahili wanapewa nafasi ya kuuliza maswali hata tena, hata nao. Sababu ni hii, kusema wamepoteza fahamu ni kusema nini? Si ni kusema nini jamani? Mtu akiwa amepoteza fahamu anaelewa vile anafanya. That is the meaning.
Haelewi.
Hawaelewi wanafanya, yeah. Lakini wanafanya, lakini hawaelewi wanafanya nini.
Wanafanya.
So, na kwa sababu zote tuko kwa mtandao, so unanifungulia, unanisikiza, unaenda kwa mwingine, unamsikiza. Lakini siri ni hii, ukiwa unaelewa neno la Mungu, ukisikiza mahubiri utaielewa mara moja. Kama mahubiri hiyo iko mashindano, kama mahubiri hiyo iko na faida. Na ninapoongea faida, si pesa ile watu wamekuwa wakihubiriwa waokoke wapate pesa, kwa sababu nataka kuungama hapa, na siko kinyume na watu kupata pesa, niko kinyume na mahubiri isiyo ya kweli. Meaning kutoa neno unalipeleka kusema mahali vile si hivyo ilitakiwa iseme. Si faida ya pesa ambayo mahubiri yote imeelekezwa kwa pesa. Ni faida ya kiroho. Amen.
Amen.
Because that is very important. Whereby Wakristo hawawezi kukaa kama slaves wakiwa wamepewa uhuru wao wa kiroho. Kumbukeni tunapoongea maneno haya, kama tutakavyoona hapo tunapoendelea hapo mbele, nataka kufafanua ya kwamba Ukristo si kitu ya kimwili, although unadai mambo ya kimwili. Meaning ndani kukibadilika, mwili unatakiwa kuthibitisha vile ndani kumefanya nini. Hivyo ndivyo wokovu ulivyo. Lakini wokovu si mambo ya nje ili yabadilishe ya ndani. No, ni mambo ya ndani ibadilishe ya kuoneka.
Ya kuonekana.
Kwa hivyo ni mambo ya kiroho, si ya kimwili. So hatutahubiri injili kwa kimwili, kwa kimwili, kwa kimwili. Hatutatafsiri neno kwa kimwili, kwa kimwili. Inataka spiritual interpretation. Amen.
Amen.
Na ninataka kama ningepata nafasi hiyo ambayo imebaki kulileta neno ambalo linasema hivyo. Nimesema ya kwamba neno la Mungu linataka kutafsiriwa kwa njia ya kiroho, si ya masomo, si ya vile mtu amesoma. Maana kama ni vile mtu amesoma, wengine hawawezi kuwa na nafasi yoyote kwa njia yoyote hiyo. Amen.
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 Nitasoma hiyo tu maana hiyo ingine nitasoma baadaye. Mstari wa 14 chapter 2 First Corinthians, Wakorintho wa kwanza mlango wa pili mstari wake 14 vile vile inasema, basi mwanadamu wa tabia ya kimwili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Huyu ni kusema kama mtu hajaokoka hapokeangi maneno ya Mungu, maana kwake huyo hayo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatabulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen.
Amen.
Nadhani nimeweka pointi yangu ile nilitaka kuweka. Amen.
Amen.
Ya kwamba mambo haya ya Mungu si ya kimwili, ni ya rohoni. Mwili ni kusema si hii nyama na damu. Mwili ni wakati unaitafsiri kwa akili yako, hautaielewa. Unaitafsiri kwa vile umesoma sana na uko na education na ya kutosha. Sasa unafikiri utaelewa Biblia. Unaweza kuelewa tu historia, lakini hautaelewa upande wa rohoni. Biblia ni very clear, mambo ya rohoni yanatafsiriwa kwa njia ya rohoni. Amen.
Amen.
Na sasa sababu ya Paulo kusema Timotheo ajitahidi kusoma ni kwa sababu anaposoma na anatia bidii, atapatia Roho Mtakatifu nafasi ya kufafanua hilo neno kwake, liwashe kuwa neno la kawaida liwe neno la rohoni. Na likisha kuwa neno la rohoni litaleta matokeo mema ya rohoni. Amen.
Amen.
Ninapomalizia, wacha niseme Mungu ni roho. Hatukujua hiyo, manabii hawakujua hivyo, hata Musa hakujua hivyo. Ilikuja tu kujulikana mara ya kwanza wakati Yesu alikutana na yule mama Msamaria, na walipokuwa wakiongea, hapo ndipo tamko la kwanza lilitamkwa na Yesu, Mungu ni roho. Nowhere else in the Bible utaweza kujua. And then kutoka hapo kuendelea mbele katika New Testament tutaanza kuona sasa tukioneshwa ya kwamba Mungu ni roho. Amen. Then tunaoneshwa bado na Biblia mtu ni roho. Basi kama mtu ni roho, hili neno la Mungu hawezi kulielewa kwa njia ya kimwili, linataka kutafsiriwa kwa njia ya kiroho. So mafundisho yangu itaendelea kufafanua hivyo ni kusema nini mtu kuwa si wa kimwili, ni wa kiroho. Ni kusema nini? Na mtu wa kiroho ni gani? Haleluya.
Amen.
Tutaleta hiyo tofauti because haijaletwa na mahubiri mengi, haitofautiki ni nani anahubiriwa. Ni mtu tu anahubiriwa. Mtu gani? Mtu ni utatu kama Mungu. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Mtu naye ana utatu, yeye ni roho, ako na sehemu inaitwa nafsi, mahali kuna uwezo wa fikra na uwezo wa kuamua, na anaishi ndani ya mwili, ana utatu. Sasa tunapohubiri, tunahubiria mtu huyu physical au huyu mtu ambaye ndiye roho ambaye haonekani. Tutakuja kugundua hiyo yote katika mafundisho hii ya Melesmos. Na watu wengi kule nje mnaonisikiza, najua hiyo hamuelewi, hamfahamu. Fuatilieni mafundisho haya na muwe mkijihusisha, maana mkifanya hivyo itakuwa faida yako na wale wengine ambao watakuwa karibu na wewe na wale wengine watakao kusikiza. Hiyo ndio sababu ya kipindi hiki, ni kujulisha ukweli na wewe ushukue ukweli huo ujulishe mtu mwingine. Sasa safari moja haitoshi. Anza na mafundisho ya kwanza, ingia mafundisho ya pili, enda ya tatu, enda ya nne. Utaanza kuendelea ukipata nuru ya ni nini ninaongea kuhusu. Jifunze neno la Mungu, ujitahidi ili uweze kuwa mfanyakazi. Kama wewe ni mhubiri na kama wewe ni Mkristo, mtu ambaye hawezi kuleta Aibu katika neno la Mungu. Asanteni kwa kunisikiza, na ninarudia hivi, sababu ya kuwafundisha hili neno ni maana ndani ya neno kuna uwezo wa kukutana na mahitaji ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Na ninamalizia, hakuna mkato. Na unajua kwa nini watu wengi wameumia? Ni maana waliletewa njia za mkato. They struggled, they struggled, wakasubuka, wakasubuka, finally wakarusha mkono, wakaona like Mungu si vile walidhani, hasikiangi, na inakuanga gumu sana yeye kuweza kuwasiliana na watu wake. No, it's so simple, kupitia neno. Hiyo ndio njia ya Mungu kuwasiliana na wewe. Kwa hivyo jitolee kwa neno, na ninataka nikupe hakikisho ya kwamba maisha yako haitakuwa ya kawaida tena. Tukutane kwa kipindi wakati huo mwingine.
Amen.
God be with you.
Amen.
Amen.